Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing Safari TV, tupo katika viwanja vya mpakani Mabibo hapa. Nipo na nembo ya Tanzania Karim MANDONGA hapa, mtukazi naye ni miongoni mwa mabondia ambao amefika hapa kwa ajili ya utambulisho rasmi na yeye atazicheza tarehe 26. Mtukazi, inakuwaje?
Bwana, iko poa kabisa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Unaonaje hapa zoezi zima la utambulishaji?
Zoezi la utambulishaji leo ni zoezi zuri, zoezi amazing, limekaa poa kabisa yani.
Bwana, wapo ambao wanashapata fununu ila wapo ambao wanataka uthibitisho. Bwana Karim MANDONGA safari hii anaenda kucheza na nani?
Karim MANDONGA mtukazi mara kwanza alicheza na Shabani Kaoneka, sasa hivi nimembatiza jina anaitwa Shabani Kaonewa. Ndio naenda kukutana naye na MANDONGA mtukazi. Yeah.
Bwana, unaenda kucheza na Shabani Kaoneka kwa mara ya pili. Mara ya kwanza Tanzania aliona ulipoteza. Safari hii itakuwaje?
Safari hii tunampiga tu. Kwa sababu kwanza lazima ajue hata MANDONGA mtukazi ni mtu wa kazi, hatuna njaa, tuna enjoy ndoto ambayo haijawahi kutokea. Ndio ndoto zimekamilika kwa MANDONGA mtukazi. MANDONGA alikuwa atembee usafiri, nabadilisha magari, nitembelee gari aina gani? Leo nitembelee hili au hili? MANDONGA alikuwa amiliki vibanda, sasa anamiliki vibanda. MANDONGA anakula vizuri. Shabani Kaonewa kipigo kinamhusu tu.
Umesema hapo swala la njaa, lakini Kaoneka na yeye anadai kwa sasa hivi yuko vizuri. Kwa hiyo mnaenda kukutana tuseme wote madoni. Huoni shughuli itakuwa shughuli?
Yule sio doni, yule Shabani Kaonewa yule. Anatia huruma tu.
Sio doni.
Wewe ushasikia doni analia? Doni alii. MANDONGA mtukazi hajawahi lia. Yaani ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga, nimekupiga. Hakuna kulia. Hata Shabani Kaonewa analia. Ndio maana MANDONGA mtukazi nikamtafutia ngumi ya kigeni sasa. Hii ngumi inaitwa kilumbilumbi.
Kilumbilumbi.
Hiyo kilumbilumbi ni ngumi na madhara kwa Shabani Kaonewa.
Akipigwa inakuwaje?
Akipigwa anapoteza kumbukumbu kama anapigana na Karim MANDONGA mtukazi. Anaweza kaona anapigana na refa au anapigana na washabiki pembeni. Na bado vile vile kwa sababu makini. Hiyo ngumi kilumbilumbi ikimkuta tunaweza tukaugawa mwili wake ule. Yaani zikaja ambulensi nne, sio ambulensi moja. Kila ambulensi inabeba mwili kipande kipande.
Vipande vinne vya mwili wa Kaoneka.
Nne na ambulensi nne. Ambulensi inabeba mguu, ambulensi inabeba mguu. Inabeba kichwa, inabeba mkono na mkono. Yaani ndio ngumi inaitwa kilumbilumbi.
Bwana, shukrani sana. Huyo ndo Karim MANDONGA. Hao ni machache kabla hajapanda pale juu kwa utambulisho rasmi, akisema tu safari hii anakuja na kilumbilumbi. Safari hii kuna ambulance nne kwa ajili ya Kaoneka. Ambulance moja itabeba mguu mmoja, nyingine mguu mmoja, nyingine miguu, mikono pamoja na kichwa. Mimi naitwa Amadi Kombo, tunaendelea kupika update kutokea hapa viwanja vya mpakani Mabibo.